Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So tunaendelea na De Moivre's theorem. So let's solve these examples here. This example 1 nasema prove that cos ya 2 theta jumlisha I sin ya 2 theta yote power 3 over cos theta plus I sin theta power 5 ni sawa na hii cos theta plus I sin theta. So tufanye hiyo. So De Moivre's theorem inasema kwamba cos ya theta jumlisha I sin ya theta power n ni sawasawa na cos n theta jumlisha I sin ya n theta. Manake hii cos 2 theta hii ni sawa na mtu useme cos theta plus I sin theta squared hivi, si ndio? Kwa badala ya kuandika cos 2 theta plus I sin 2 theta, sisi tunaandika hivi kwa kutumia hii nini, De Moivre's theorem. So itakuwa ni hii and then yote power 3 and then over now, over nini? Over cos theta jumlisha I sin theta power 5. So rules of exponent hapa nitazidisha 2 and 3 itakuwa power 6, kwa itakuwa cos theta jumlisha I sin theta yote power 6 over hii itakuwa ni cos theta jumlisha I sin theta power 5 kama hivyo. So kinachotokea hapa ni nini? Hii rules of exponents again, hii itakuwa ni cos theta jumlisha I sin theta. So mabano hii ni 6 minus 5. So 6 minus 5 ni 1. So the final answer ni cos theta plus I sin theta power 1. So n number power 1 is that number, hence nini? Hence proved. This is the first example, example 1. Yeah. Let's see the second example. Here hapa nasema prove that cos theta minus I sin theta power n and sana hivyo. So again solution. So remember now cos n theta jumlisha I sin n theta by De Moivre's ni sawasawa na nini? Sema from ni sawasawa na cos theta jumlisha I sin theta yote power n. So sisi tumepewa nini? Tumepewa hii ni cos theta minus I sin theta power n. Sasa huyu wa ndani huyu ni sawa na mtu useme cos negative theta jumlisha I sin ya negative theta. So all of this power n. So unajua cos of negative theta is the same as cos theta, na sin of negative theta is the same as negative sin theta. So this means our n here kama hii ni negative 1. Kwa hiyo hiyo itakuwa sawa na cos of theta jumlisha I sin of theta, so power negative 1 and then power nini? Power n kama hivyo. Yeah. So by using De Moivre's theorem, it means n is negative 1, negative 1 times theta, negative 1 times theta. So it's the same as cos theta plus I sin theta brackets negative 1. So this is the same as cos theta plus I sin theta power negative n. You see? Now again, if I use De Moivre's theorem, now I have negative n. Manake, instead of putting just n, I put negative n. So it becomes cos negative n theta plus I sin ya nini? Negative n theta. But now, ona, cos ya negative n theta is just the same as cos of n theta.
While sine of negative n theta is equal to negative sine n theta. So this now will just become what? So cos of negative n theta is the same as cos n theta. Wakati sine of negative n theta, it becomes negative here. Negative and positive, negative, negative what? Sine n theta. So it's the same as this, eh? Hence what? Hence proved, eh? Yeah. That's example 2 now. Let's see example 3. Okay, example 3 ni hii, it has two parts. So ya kwanza ni hii cos 2 theta plus I sin 2 theta power 8 over cos theta minus I sin theta power negative 4. Prove, eh? So you're required to prove. Prove kwamba is equal to cos 12 theta. Okay, hii part 1 ni homework, eh? Kwa hiyo utaifanya kama tulivyofanya example 1, eh? Notice hii ya ndani hii. So notice one thing, note cos of theta plus I sin of theta power negative 1 is just the same as cos theta minus I sin theta, eh? Si ndio? Kwa hiyo hii ni hint. Hii nimekupa hint ya kusolve hii part A. Hii utaifanya as homework. Yeah, send me via email rockymdee@gmail.com au unaweza ukanitumia jibu lako via WhatsApp. So for me, I think I'll do part B here hapa, cos 5 theta plus I sin 5 theta squared, alafu cos 3 theta plus I sin 3 theta, lazima iwe 3. Sawa, kutakuwa kulikuwa na typing error hapo. Okay, kwa hiyo hii ilikuwa ni 3 theta, eh. Let me write 3 theta hapo. Hii ilikuwa ni 3 theta. Yes. Pa negative 3 sasa na hii. So let's do hiyo hapo, eh. So hii ni cos 5 theta, eh, jumlisha I sin 5 theta, eh, squared, eh, and then nazidisha na cos 3 theta, eh, jumlisha tena I sin 3 theta, eh, power negative 3, si ndio? Okay. So itakuwa sasa na cos theta jumlisha I sin theta, eh, power 5 kitumia De Moivre's, samani, eti De Morgan's tena. De Moivre's theorem. So squared, eh, zidisha hii ni cos theta jumlisha I sin theta power 3, alafu yote tena power nini? Negative 3. So hii 5 times 2 ni 10, kwa hiyo ni cos theta plus I sin theta, eh, power 10 zidisha na nini? Cos theta jumlisha I sin theta power negative 9. Kwa hiyo finally we get cos theta jumlisha I sin theta, eh? This is going to be 10 plus negative 9, which is the same as 10 minus 9. So the final answer is cos theta plus I sin theta, eh? Hence nini? Hence proved. So iko part B ya hii example 3, eh? Yeah, part B ya example 3. Part A nimesema utafanya, so unaweza ukanitumia jibu via my WhatsApp number hii hapa, eh? Yeah, or through my email rockymdee@gmail.com. Let me say see you in the next tutorial.